Je, wajua kuna nyanya aina tofauti na pia wakulima wa nyanya huwa wanatumia mbinu tofauti ili kuweza kupanda hizo nyanya. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa runinga uipendao ya Mwangaza, na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Dhahabu ya Ukulima, ambapo siku ya leo nimetembea katika kaunti ya Kiambu katika maeneo ya Salama, na ambapo tutakuwa tukipatana na mkulima wetu siku ya leo. Kumbuka kwamba unaweza wasiliana nasi kupitia 22914 22914 au kwenye tovuti yetu ni Mwangaza TV, na mimi nahodha wa hiki kipindi ni Wanjiku Mbogo. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo ya Mwangaza. Na kama nilivyokuarifu hapo awali ni kuwa mkulima wetu siku ya leo ndo huyu hapa, na kama unavyoona ni kuwa saa hii ndo ana harvest nyanya. Na mkulima wetu siku ya leo anaitwa Terry. Terry.
Yes.
Asante sana kwa kuweza kupata nafasi na kutukaribisha kwa shamba lako. Ningependa uweze kutufafanulia majina yako zaidi.
Asanti sana kwa kututembelea siku ya leo.
Ehe.
Kwa majina naitwa Terry Ndonga.
Na ulianza lini kilimo ya nyanya?
Kilimo ya nyanya nilianza kitambo. Like now tuko na kama miaka 6.
Na ni nini ilikuvutia ili uweze kuchagua tu nyanya badala ya kuchagua kitu ingine?
Ukulima wa nyanya saa zingine inakuanga mzuri sababu kama umejipanga vizuri hainanga hasara. Sio kama ile ya kwenda tuseme unaweza fanya biashara ingine lakini inakuchoma, lakini nyanya haziwezi kakuchoma. Kama umezitekia care vizuri hauwezi chomeka. Na kama unajiuzia we mwenyewe.
Oh. Na pengine kuna mamako alikuwa mkulima ndio maana ukaiga hiyo, ama ni kitu tu ulifikiria ilikuwa ndani yako?
Nimesoma kutoka kwa mama yangu. Sisi wote kwetu tunapenda kulima, tumelelewa tukilima. So vile mamangu alianzia kulima alitufunza na hiyo.
Oh.
Aha.
Unaweza elezea mtazamaji wetu aina zenye ziko pengine za nyanya? Na haswa uangazie hii yenye tunaona hapa sasa.
E, tuko Kama hii tuko nayo hii inaitwa Rambo, hii yenye tuko nayo. Na kuna ingine inaitwa Rio Grande. Aha. Ziko tunapandanga aina mbili, kuna hiyo Rio Grande, kuna Commando na kuna Rambo.
Na Na utofauti wa hizo tatu ni nini?
Kama hii inakuanga, si unaona matunda yake iko kubwa.
Ye, kabisa.
Iko kubwa, alafu ukifinya ndani unasikia iko tight kabisa.
Kabisa. Ni ngumu.
Ni ngumu kabisa. So hii nyanya hata ukaiweka kwa wiki, hata kama hujaweka kwa fridge, bado ukitoa kupika iko tu hivi. Hata ukifinya unasikia tu iko sawa. Aha.
Na hizo zingine zenye umetaja, kuna hizo zenye umetaja tatu umewahi jaribu kupanda?
Nimewahi jaribu. Kuna hiyo Rio Grande pia, hiyo inakuanga mzuri sana. Ni aina, kuna hii kanyanya inaitwa kaka mongo. So hiyo ni hiyo type. Inakuanga mzuri pia, inakuanga ngumu kama hii. Si ile ya kutomboka tomboka.
Na ni mambo gani mtu anafaa kuangalia wakati unataka kuanza kilimo cha nyanya?
Kama unataka kuanza kilimo ya nyanya, kwanza shamba. Lazima ukue umeprepare shamba yako sababu nyanya iko na challenges, yes, but kama umeprepare shamba yako lazima ujue kama ni eka ile kiasi unaweza tumia. So una prepare land yako, kuna kuchimba mashimo. Sisi hatulimangi na mashimo, tunalimanga na mtaro. Alafu madawa ukuwe umeweka kando, kama ni maji ujue mahali unatoa maji. As in, Yani hizo vitu zote ukuwe umeziweka mahali pamoja, ujue niko na shamba iko prepared, niko na mtu wa kupiga maji, maji tunapiganga maybe once a week. Kama unaona inaenda kuchomeka kiasi na hii baridi, ukuwe umeweka ndawa kando hiyo.
Na tukianza hapo kwa shamba, ni lazima uanze kulima kwa shamba kubwa?
Sio lazima uanze kulima kwa shamba kubwa, unaweza anzia na quarter acre. Kama hapa si unaona si shamba kubwa. Unaweza anzia na kidogo uone vile zitakupeleka. Unaweza ukiona zinakupeleka vizuri unaongezea kiasi kidogo hivyo hivyo tu. Sio lazima ati kuwe ni shamba kubwa, hapana.
Na kwa maji, ni lazima ugoje mvua inyeshe ama unaweza tumia mbinu ingine ya maji?
Unaweza tumia mbinu ingine, sio lazima uogojee mvua. Juu kama mimi tunalimanga na damu. Kuna damu iko tu hapa karibu ndio tunatoa maji. Hata wakati wa jua si huwa tunalima juu hiyo maji haiishi.
Nimesikia kwamba ulikuwa umetembea ni Iraq. Huko kuna kilimo cha nyanya ama pengine ulitoa hata ufafanuzi zaidi kutoka huko?
Huko watu wanalimanga, kuna watu wanalimanga na greenhouse, kuna watu wanalima nyanya, machungwa, especially machungwa ni mingi sana. Kuna watermelons ziko mingi sana. Pia huko watu wanalima.
Na ulilima kidogo ulipokuwa huko?
Hapana. Hapana.
Na wakati unaendelea na kilimo chako cha nyanya, unahitaji watu kama wangapi? Nimeona kwa sasa hivi umepanda kama quarter acre, ni nyanya tupu. Unahitaji watu kama wangapi ili kuweza kusaidiana na wao?
Inalingana kiasi yenye umelima. The size of the mahali sasa unalima. Kwa sasa juu sasa ni kuchuna tunachuna, lazima kukuwe na watu wa kuchuna ndio pia isichelewe kupelekwa kwa soko. Kuna watu wa kuchuna, kuna watu wa kuchagua kama vile unaona nikichagua hapa.
Okay.
So kama saa hii tunahitaji kama tuseme watu wa kuchagua wawili wametosha. Wa kuchuna, kuna wenye wanachuna na wenye wanazileta hapa. Tuseme kama watu wanne.
Na kwa sasa hivi naona umeziweka na box tofauti. Kwa nini? Ni kuzigrade ama ni kuzifanya nini?
Hii inaitwa grading. Kuna hiyo sanduku unaona hapo, hiyo ni ya nyanya kubwa.
Iko na hizi kubwa.
Hiyo ni grade 1, hiyo ni kubwa. Kuna hii ya pili na kuna hii ya tatu ile kadogo. Alafu kuna size kama hii ndio tunaweka hapa kwa hii ya mwisho.
Na zote huwa zinapata market.
Zote zinapata market.
Tukiendelea ni kuwa kuna climate, sa tuangalie mambo ya hewa. Ni hewa gani mzuri ya kukuza nyanya?
Okay, ina depend like kwa sasa hizi si unaona kumekuwa kukinyesha. So nyanya haihitaji hii baridi mingi. Unaona kuna ile baridi inachomanga huto tu majani. So I think climate yoyote bora tu isikuwe ni ile wakati wa jua sana. But pia hiyo wakati wa jua kama umepanda nyanya na uko na maji karibu na uwe unazipea maji inakuanga mzuri juu hiyo time hakunanga nyanya mingi.
Na unaweza tuelezea process ya kupanda? Kutoka sasa umetuambia umelima. Sasa tupatie process yote ya kupanda mpaka tukuje sasa na nyanya kama hii.
Okay, process ya kupanda kuna unanunua mbegu, unatengeneza nursery bed, unazimwaga. After 3 weeks, inaweza enda na 3 weeks ama 4 weeks, unazitoa kwa nursery bed, ndio sasa unazipeleka sasa mahali umeprepare. Mahali unapanda, sisi tunachimbanga mitaro. Lazima kukue mtu mmoja na maji, sababu nyanya huwezi panda ati upande uchimbe mitaro, upande then uweke maji. So there must be someone ako na maji, anamwaga maji na wewe na nyinyi mko nyuma, umeshika tu hiyo kanyanya hivi, hiyo mmea unaenda
Ukipanda.
ukipanda. By the time umalize, si unaona kuote kuna maji, itajisimamisha peke yake hivyo tu.
So utaiacha tu kaa imelala, utapata imejisimamisha.
Inasimama tu, hata huwezi sema imepandwa leo. Unaweza sema hata ilipandwa a week before.
Na kwa nursery ina take muda gani ili mbegu kuwa sasa imemea?
Kwa nursery ina takingi 3 to 4 weeks.
3 to 4 weeks.
Yeah.
Na wakati sasa umetupatia process yote ya kupanda, huyo mmea umesimama tayari, umepata umesimama. Kabla sasa ifike maturity, yani ikomae, inachukua muda gani?
Kutoka kwa nursery
Ah, sasa hiyo umeipanda sasa.
ina takingi 3 months. Yeah.
Na kuna yani unaichunga kivipi, as in kupatia kunyunyizia dawa, unaichunga vipi?
First of all, lazima uchunge, kuna fertilizer yenye tunawekanga. Vile ukipanda, either ikimaliza a week or 2 weeks, lazima uende uangalie vile iko, unamwagilia fertilizer. Kuna fertilizer ya maji na kuna hii ingine, lakini kuna process.
Unaweza either hii wiki unamwagilia hii, after 2 weeks unaweka hii ingine. Then from there lazima ukae ukiangalia majani, majani isichomeke na hii baridi. So kuna ile tunanyunyizia ya hiyo majani. From there kuna kupalilia nyanya ikisimama yenyewe ikiwa strong, tena tunawekanga dawa ingine, fertilizer hapo katikati. Saa hiyo kuna maji, tunaweka fertilizer. After 2 days tunaenda tunapalilia nyanya kama imesimama hivi tunapalilia.
Na sababu ya kupalilia ni?
Sababu ya kupalilia ndio nyanya ikuwe strong.
Oh.
Yeah. From the root ikuwe strong, sababu unajua mizizi, kama haupalilii nyanya mizizi inatoka nje, so haisaidii. So lazima unapalilia.
Na utajuaje nyanya yako inafaa kunyunyiziwa dawa?
Kuangalia tu.
Na kuna mafunzo pengine mnaenda kupata ili uweze kuwa na ufahamu zaidi wa kukuza nyanya?
Hiyo tu tumejua sisi juu tulijua tu na mama yangu. Sasa unajua unafuatanga tu vile mama anafanya.
Okay. Na wakati imefika sasa ni kuharvest kama saa hii. Wakati umepanda nyanya itakomaa lini? Utajuaje sasa hii ni wakati ile inafaa kuvuna?
Unaenda tu unaangalia matunda. Ukiona nyanya imeanza kutoa matunda kama hii, unajua tu iko karibu kukomaa. So unaipea siku kaa 3. By 3 days itakuwa kama hivi. Sasa unaenda tu unaangalia size ya matunda, unaona kama iko sawa. Hata unaweza jaribu, unaweza tu chuna na ukule.
Oh. Kwa hivyo itakuwa tu sawa tu ukichuna na ukule.
Iko tu sawa. Hiyo unaangalia tu na macho, si ati ni kitu ya kusoma. Unaenda tu kwa shamba unaona hii inafaa kufunguliwa. Kufunguliwa ndio sasa kuanza the first day sasa ya kuharvest. Tunaitanga kufungua.
Kufungua. Na unaweza fungua na nyingi? Ama ita depend na zenye
Hazikuangi nyingi sana, depending on the size of the land, hazikuangi mingi. Kwa sasa siku ya kwanza kufungua tulifungua na box 3 hizi kubwa. Tulifungua na 3.
Ni magonjwa gani hasa huathiri nyanya?
Kuna hii magonjwa ya kuna madudu kama aka. Unaona ni kama inataka kushikwa na kama dudu. So kama kuna hiyo ya madudu, kuna ile ya kuchomeka majani.
Kako.
Okay, sana sana magonjwa ya nyanya ni madudu.
Na kuna dawa ya kuzuia?
Kunayo.
Okay. Na wakati tuseme wakati umeanza kuvuna nyanya zako, hiyo mti yenye sasa unachuna kwa nini, hiyo mti yenye unachuna nyanya zako kutoka hapo, itakaa muda gani ili bado ukiendelea na kuchuna?
Tunaweza chuna like 2 months or 2.5 months. And we normally harvest twice a week. Yeah, kama sisi tunachunanga Monday na sasa tutachuna Thursday. So ni twice a week. So you can go up to 2 months or 2.5 months. Yeah.
Na pengine kuna utofauti wa nyanya zenye zinakuzwa hapa Thika na kwingine, sababu ukizitoa hapa utaenda kwa soko, utapatana na wakulima wengine. Kuna utofauti wenye umeona wa nyanya pengine zako na za wengine?
Kuna utofauti sababu kuna nyanya za greenhouse na kuna nyanya si za greenhouse. So mi nikienda soko unaonanga watu wengi hawatakangi kununua nyanya ya greenhouse juu haikaangi. Na vile sasa hawa makastoma unajua unasoma tu na kuangalia makastoma.
Customers.
Unaonanga customer anakuja anaangalia nyanya anafinya. So wanajuanga tu na ugumu, anasema hii ni mzuri, iko ngumu. Lakini kuna mwingine anakuja anasema ah, hapana, hii si mzuri, hii hapana, imejaa maji. I think ina depend na type ya nyanya pia. Type ya mbegu.
Na ni wakati upi ambao haufai kupanda nyanya? Tuseme kuna jua mingi, kuna mvua mingi. Ni wakati upi?
Saa ile kumenyesha sana, juu maji inaharibu. Tena maua unaona kukiwa na mvua mingi, maua pia inamwagika. So wakati wa mvua mingi na hapana.
Na wakati
Moderate climate hiyo ndio mzuri.
Ndio inafaa. Na tuseme ume harvest nyanya zako, umemalizana na hiyo shamba, unaweza panda tena ama unapatianga shamba muda wa kupumzika?
Ina depend juu kama tuseme kama ni first time, as in haujawahi lima hiyo place tena, ama ulikuwa umeiweka for a long time, kama hujalima unaweza toa na urudishe. Kama hutaki kurudisha, unaweza pata kitu ingine kama mbosho and then unaipea time. Ukiharvest mbosho unarudisha nyanya.
Na mbegu zako za kupanda unatoa wapi ama wewe mwenyewe ndio unajitengenezea?
Hapana, tunanunua kwa Agrovet.
Na kuna okay, umewahi panda type ingine ama ni hii tu yenye uko nayo sasa?
Umewahi jaribu ingine?
Nimewahi panda. Eh.
Na ikafanyaje?
Ilikuwa mzuri sana. By the way, hiyo ndio ilikuwa nyanya yetu ya first kupanda Rio grade.
Tuingie kwa soko sasa. Ni watu wagani una deal na wao hasa ikifika ni wakati wa soko?
Wamama.
Wamama.
Yes.
Kuna wenye wanakujia huku ama we mwenyewe ndio unapeleka?
Hapana, mi napeleka mwenyewe.
Tupatie process sasa ya kutoka hapa venye umezipack kwenda mpaka kwa soko.
Tukishamaliza kupack, kuna vile hizi bado hazijajaa, kuna vile tunazijaza, tunafunga vizuri na carton na gunia, alafu sasa zitapelekwa na gari. Tutapanga vizuri kwa gari, alafu tutazipeleka kwa soko. Lazima ziende leo sababu soko ni ya kesho. So tomorrow very early in the morning by 5 or 4 lazima nikue kwa soko, sababu watu wa kununua wanakujanga hiyo mausiku mausiku. So from there ni kugojea tu customer mwenye anazijua, mwenye ananijua, tukiwa na wasaidizi wangu, ndio sasa watakuja depending na ile price itakuwa, sababu sahii siwezi predict bei yenye nitapata kesho. I cannot predict. So kulingana na ile bei nitapata kesho ndio nitauza nayo.
Na wakati Kenya haiko imekumbwa na janga la corona, biashara ya kuuza nyanya ilikuwa namna gani?
Ilikuwa mzuri.
Na sasa ukilinganisha na sasa?
Sahii unajua watu hawana pesa, so ukisikia tu mtu anakulilia hakuna pesa for real. So ile bei tu utapata, unajua kuna kama hizi zetu unaona ni sisi tumelima. Kuna wenye wananunua kama mtu mwingine akuja anunue kwa shamba yangu. So atainunua pia na bei ya juu. So hata akipeleka kwa soko si ati atapata pesa mingi, ni kidogo tu ya kumaintain.
Na pengine kuna time unaenda kwa soko unapata hakuna wanunuzi, unarudi na nyanya zako.
Tunaziachanga tu huko, unaenda tu the following day. Unasukuma tu mpaka ziishe. Sometimes hata unaweza enda you end up kuuza tuseme hasara juu hauwezi kaa nazo for long.
Na watu wenye wako surrounding, mna deal na wao kivipi? Kuna watu wanakuja kuzikujia huku kwa nyumbani? Na bei tu ya soko ama?
Kuna wenye wanakujanga tunawapimia, sababu kuna watu wako na vibanda huku. Wengine sasa wanajua tuko nazo na watu tunalima mpaka vitu kama hoho. So wanakuja, mtu akikujia hoho anapata kuna nyanya, unampimia sasa kiasi kama ndoo ya kwenda kuuza.
Na wakati unaendelea kukuza hizi nyanya, pengine kuna hasara umewahi pata ama kitu yenye ilifanyika ikakuudhi sana mpaka ukaona unaweza achana nazo?
Yes. Kuna siku tulikuwa tumepanda nursery ikachomeka yote. Saa zingine unaweza ukinunua nyanya mbegu unaangalia expiry date. Because you can buy and you didn't check the expiry date. So unakuja tu unamwaga. So hiyo nyanya unashangaa kwa nini haitokei, kumbe it's already expired. Tena tunaweza panda mvua inyeshe, hatukuwa tuna expect hiyo mvua mingi, mvua inyeshe. Unaona sasa mvua ikinyesha hiyo maji inaharibu nyanya kabisa kabisa. And there was a time also kulikuwa na kadudu kengine kalikuwa kanaharibu nyanya sana sana sana. Nyanya, mahindi pia. Hiyo time unaona tu umepanda vile ulikuwa una expect utaziuza, unaenda hasara tu.
Ningependa uongeleshe mtu pengine mwenye anafikiria kuanza ama okay, before uwaelezee mtu mwenye pengine anataka kuanza upanzi wa nyanya anafaa kukuwa na nini na nini?
Ile kitu mtu anafaa kukua nayo kwa wenye wanataka kuanza ni shamba tu, alafu unafanya mahesabu yako. Sio lazima uanze na pesa mingi, hapana. Unaweza tu na pesa kidogo, tuseme unaweza anza na quarter acre, alafu lazima ukuwe na mbegu. Kitu yoyote tu ni kujitolea, lakini hauwezi lima kama hauna passion. Pia kulima ni passion, like for me it's passion.
Naona hivyo.
So lazima ukuwe na hiyo passion. Unajua unaweza ambia mtu lima na haiko kwa roho yake, so analima but haiko ndani yake, So maybe aende aone maybe zimeanza kuchomeka kidogo, a give up.
Kusukumiwa.
So kila kitu ni ukuwe na passion na usikufe moyo. Hakuna mtu anaanzanga juu, sisi zote tunaanza chini. Na like now unaona hakuna biashara unaweza, like now wakati wa corona, mi naona kilimo iko tu sawa, iko tu sawa.
Ndio itainua watu. Terry, tukiendelea kuna kitu ningependa utueleze kuhusu venye unaweza kubalance masaa, lakini hiyo sasa itakuja tukitoka mapumzikoni.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni Terry na unaendelea kutazama kipindi cha Dhahabu ya Ukulima. Tutaweza kurejea baada ya mapumziko kidogo. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza. Tumetoka kwa mapumziko kidogo na tunaendelea na kipindi chetu cha Dhahabu ya Ukulima. Kumbuka kwamba unaweza wasiliana nasi kupitia 22914 22914 au kwenye tovuti yetu ni Mwangaza TV. Terry, tumefikisha mahali nimekuuliza, kuna watu wengi wanauliza kuwa kama unaweza kubalance masaa yako.
Yes. Hapo kwa kubalance masaa tunaweza, kwa sababu haushidangi kwa shamba the whole day. So ile kitu ya maana, kama kuna wafanyikazi unawapanga tu. Kwa tuseme nikiamka asubuhi, tukishamaliza mambo ya nyumba, nakuja hapa kwa shamba juu wafanyikazi wanaingianga kwa shamba saa 2, unakuja unaangalia tu ile kitu inatakikana ya muhimu, sababu hiyo ingine already wanajua. So hauwezi shinda kwa shamba the whole day, sababu hata tuseme kama ni kulima, lazima tutapumzika. So tunafanya kazi mpaka saa 7 alafu tunapumzika. Lakini kuna ile time zinapewa maji, zinanyunyuziwa maji, si tunatumianga hose pipe kutoka kwa kuna dem tunalima nayo hapa, so tunatumianga hose pipe hiyo inaendanga the whole day kuanzia asubuhi mpaka maybe jioni, depending sasa na size ya mahali tumelima. So hiyo tu ndio tunaweza sema tunakaa kwa shamba throughout, lakini pia sio ati the whole day.
Na ni wakati upi unafaa kunyunyizia nyanya maji? Ni asubuhi ama ni jioni?
Once a week. Si tunanyunyizianga kutoka asubuhi mpaka tu jioni.
Na ukinyunyizia masaa ingine itakuwa na hasara ama?
Hapana, maji haina hadhara yoyote, haina madhara yoyote.
Kwa hivyo hata ukinyunyizia wakati jua limewaka kabisa haitakuwa na shida.
Wakati kuna jua tuna prefer kunyunyizia jioni. Tuseme vile tu imewaka sana, tunanyunyizia jioni. Sababu unaona sasa ukinyunyizia asubuhi, by time mchana imefika unaona ni kama imekauka, lakini still inalingana na ile maji unaweka ndani.
Oh.
Inalingana na ile maji umeweka.
Kwa nini hizi nyanya zako unaona umepandilia tumiti hapo karibu na nyanya?
Hii nyanya tumepandilia miti sababu nyanya kuinua matunda na majani, sababu haiwezi guza chini. Ikiguza chini inaharibika. Haiwezi guza hiyo mchanga ama kuguza chini, inaharibika. So lazima ujaribu kuisimamisha, ijisimamishe yeye yenyewe ndio matunda isiguze chini.
Na ikiguza chini kwani itafanyika nini?
Inaharibikanga.
Kukuliwa na dudu ama kuharibiwa tu na mchanga?
Inakuliwa na dudu, pia hiyo mchanga inaiharibu. Sababu mchanga iko, tuseme kama iko na maji ama hakuna kitu. So unaona iko na mapatches huku, inaitangwa aje, ina rot.
Oh.
Yes.
Na huwa mnazitolea weeds tuone kama kuzilimia?
Tunatoleanga weeds. Saa hii ikiwa na matunda hatuwezi limia, tunatoa tu weeds.
Oh.
Yes.
Ikiwa wakati imeanza kumea.
Yes.
Tueleze kuhusu mchanga, ni mchanga upi unaofaa na ni kwa nini?
Kama sisi tuna prefer hii yetu ni clay soil.
Na ndio inafaa kupandwa kwa clay soil. Umewahi pengine ongea na mtu mwingine na ipanda kwa red soil ukasikia pengine matokeo yake?
Hata red soil inakuanga mzuri, lakini si shamba yetu yote ni hii ya clay. Kuna mahali ime mix mix hivi na moram sandy, but still inakuanga mzuri. Lakini sandy inakunywanga maji sana. Hii yenye imechanganya na mchanga haiekangi maji, so tuna prefer kulima hii side juu ndio imejaa clay soil.
Oh. Umuhimu wa nyanya mwilini, tueleze sababu wewe ndio unazikuza.
Nyanya ni vitamins. Saa hii wakati wa corona tunaambiwa tukule vitamins sana. So nyanya ni vitamins. Nyanya inatengeneza ngozi kwa maslay queen. Wanatumianga nyanya, una peel alafu unasugua uso uso uso.
Itafanya nini ngozi?
Si unakuanga tu smooth.
Wa?
So nyanya iko na umuhimu sana mwilini. Inasaidia wakati upande wa afya, kujenga mwili.
Na ni lazima ukule ikiwa imepikwa ama unaweza hata na ni wakati gani itasaidia mtu sana, wakati imepikwa ama wakati iko hivi?
Unaweza kula hivi wakati iko raw. Yeah.
Ndio itasaidia.
Sababu nutrients hazijaiva kwa nini?
Nutrient hazijaisha. So nyanya hata haifai, hata ukipika haufai kupikisha nyanya kabisa ati uone imekaa imeisha kabisa. Hapana.
Na ni watu gani wanafaa kuzitumia? Ni kutoka kwa watoto mpaka watu wazima?
Watu wote wanatumia nyanya.
Oh, okay. Tukisonga mbele ni kwa ningependa utuambie kama kuna challenges zenye unapata wakati unapanda hizi nyanya.
Wakati tunapanda nyanya, challenges ni saa zingine ni hiyo nimekuelezea about madudu. Alafu saa zingine maybe nimekwambia sisi tunalimanga na machine na maji. Maybe umeprepare unaenda kulima, unaenda kupanda nyanya, machine nayo imeleta balaa, imeharibika. Na already umeprepare, mmeshatoa already kwa nursery. Si unaona sasa hiyo ni challenge. Juu hizo nyanya hamtapanda hiyo siku, imewaste tu hivyo. Juu pia hizi machines unajua zimetengenezwa tu na watu, ni kama gari vile unaendanga nayo inaharibika.
Kweli.
So kuna kuanga tu na challenges mingi. Maybe tuseme umeenda, unaweza enda kwa shamba, tuseme umeenda unataka kuzipanda tena, maybe kunyeshe, hamwezi panda kukinyesha.
Kwa nini?
Si hamwezi panda, tuseme kama mwezi uproot already mnataka kutransfer mpeleke kwa shamba. Saa hiyo kumenyesha, hauwezi kuweka watu kwa shamba kama kunanyesha. Hiyo ni challenge nyingine.
Na utazifanya aje ama hutazitoa kwa nursery kwanza?
Hautatoa. Tuna prefer kutoa, mkipanda mnatoa kidogo kidogo, zikisha mnaendea, sababu nursery haikuangi mbali, iko tu karibu.
Itabidi. Na wakati ziko kwa nursery pengine kuna dawa mtazitumilia?
Kuna dawa tunanyunyizia, fertilizer, kuna hiyo bado ya madudu. Ni vile tu iko, it's all the same. Dawa zenye mnanyunyizia ikiwa kwa nursery ya kuzuia hiyo madudu, ndio tu mnanyunyizia ikiwa hata kwa nini?
Kwa shamba. Oh. Na challenges ikifika ni upande wa soko.
Upande wa soko saa zingine mnaweza enda mpate bei iko chini, si vile mlikuwa mna expect. Unaweza enda pia upate nyanya ziko mingi, na nyanya zikiwa mingi kwa soko, that means bei iko chini. So uko tu hapo unang'ang'ana na manyanya zako.
Na ni ukweli kuna kitu nimekuwa nikisikia kutoka kwa watu ati wakati nyanya imepanda bei, wewe kama mkulima hata ukiitwa huwezi amka, umekanyangia tu kale kabei.
Si ndio? Si ndio?
Hiyo nayo inaenda gaje?
Hiyo inakuanga mzuri sana sababu tuseme kama saa zingine tunapelekanga na unapata nyanya tunauza hii saduku kubwa unauza hata 7,000. Saa hiyo ni vile hakuna nyanya. Unakanyangia tu wananunua. Si unasikianga saa zingine nyanya kama hii unauziwa hata 20 bob.
Yes. Kuna time ilikuwa hivyo.
So inalingana.
Uhusiano wenu na brokers, nimesikia kwa soko kuna kuanga na wale brokers ambao mkienda sana sana huwa mnapatana na wao.
Yes, ma brokers, mi kwa pande yangu vile najua, nitajisemea pangu, sitasema kwa mwingine.
Yeah.
Mi huwa wananisaidia sana sababu hao ndio wananipea bei. Hao ndio wanajua nyanya hii imetoka wapi, hii imetoka wapi, ndio wanajua ma customers. Juu unajua hatulimangi throughout as in throughout. So kuna time wako kwa soko, si yuko kwa soko. So hao ndio wanajuanga mambo yote ya soko, bei, ma customers, ndio wanakupea ma customers, wanajuana na ma customers kuniliko. So tuseme broker moja akasimama hapa, kuna wao wanakujanga kununua, najua naenda kwa ule, naenda kwa ule, naenda kwa ule. So mimi kwa upande wangu huwa ananisaidia sana upande wakati nazipeleka kwa soko, mi naweza sema wananisaidia sana. Juu hao ndio wanatupeanga customers.
Na upande wa transport inakuanga ni ngumu kwako kufikisha hizi nyanya kwa soko?
Kwangu haikuangi challenge juu kutoka hapa na kufika kwa soko si mbali, ni like 10 minutes drive. So kwangu sio challenge.
Peana mawaidha kwa mtu mwenye pengine anataka kuanzisha upanzi wa nyanya.
Vile tu naweza taka kusema mwenye anaweza taka kulima nyanya, ile kitu ya maana ni ukuwe na passion, sababu huwezi sema tu, you cannot just wake up and say nataka kukua mkulima wa nyanya. So lazima ukuwe na passion, na sio lazima ati utafute pesa mingi ya kuanzia kazi. Hapana, ukishapata kashamba tu kidogo, hata kama ni quarter acre, you can start by there. Alafu ukuwe umeprepare tuseme kama pesa ya dawa, pesa ya wenye watafanya kazi, na uwe tu umejipanga tu vizuri.
Na pengine mtu akikuja kwako unaweza msaidia na hayo maelezo.
Sana sana.
Kwa hivyo wote wako karibu.
Sana sana.
Nimeshukuru sana kwa kutufahamisha mengi kuhusu upanzi wa nyanya.
Shukran sana Terry hata kwa kuweza kutukaribisha hapa ili natumai kuwa hata mtazamaji wetu ameweza kuwa na ufahamu zaidi kuhusu kilimo ama upanzi wa nyanya. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tutaweza kuweka kikomo kwa kipindi chetu cha Dhahabu ya Ukulima siku ya leo. Shukran sana, na kama unavyoona ni kuwa tuko katika Salama iliyoko katika kaunti ya Kiambu na ambapo Terry amekuwa ni mkulima wetu siku ya leo. Hadi wiki ijayo sana wakati kama huu tutaweza kupatana panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.